الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. وبعد. Wapenzi watazamaji wetu wa kipindi chetu cha Al-Ilmu Nafi', karibuni tena katika barnamiji yetu inayoendeshwa na kusimamiwa na Jumuiyatul Quran wa Sunna fi Sharq Afrika, katika somo ambalo tunaenda nalo la Mustalahul Hadith, kitabu tunachotumia cha Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen, tukiwa leo tuko katika kikao chetu cha 23. Tuko katika kikao cha 23 tukiwa tunazungumziana hadith dhaif, lakini zile ambazo zimekatika sanadi al-khafi ya kujificha ambayo haiwezi kugundulikana isipokuwa kwa nani? Wale ambao ni mutakhassisuna fil hadith, al-ulama al-huddaq. Katika darasa yetu tuliyopita tulizungumzia taarifu al-isnad, taarifu al-mudallas au taarifu tadlis. Maana yake tadlis nini? Tukasema kwamba ni ikhfa'u aibu al-isnad wa tahsinu li dhahirihi, ni kuficha ile aibu ya sanad na kudhihirisha nini? Uzuri wake. Rawi huficha ile aibu. Na tukasema kwamba at-tadlis litadlis qismani raisan, kwamba tadlis ina vigawanyo viwili vikuu, tadlisul isnad wa tadlisu shuyukh. Tadlis ambayo hufanywa katika sanad na kwa shekhe anayezungumza katika hadithi. Lakini tukasema viko vigawanyo vingine vinajitokeza, tadlisu taswiya, tadlisu albilad, tadlisu alqat' au sukut wa tadlisu al-atf. Na baadhi ya wanachuoni wameongeza nyingine mpaka kufikia 9 na kadhalika. Katika darasa tukazungumzia maana tadlisu al-isnad na amthila. Maana ya tadlis al-isnad tukasema ni rawi kupokea kwa sheikh ambaye kad laqiyahu lakini ma lam yasma minhu, kupokea mambo hadithi ambayo hakuisikia. Maana anapokea baadhi ya hadithi kwa yule shekhe, lakini katika hadithi ile ambayo amedallas, ameficha aibu, hajamsikia kwa yule shekhe, bali amesikia kwa shekhe ambaye amepokea kwa yule shekhe, lakini kwa vile baadhi ya wakati anapokea kwake moja kwa moja, akaitumia kwa shekhe kwa kutumia as-sighatu tahtamilu as-sama' an au qal. Tukapiga mfano, baadhi ya wanafunzi wetu wakatuletea mshangao, wakapata mshangao wakati tuliposema Sufyan bin Uyayna fahuwa mudallis, na wakafahamu kwamba hii hadithi, kwa hivyo ikionekana hadithi ya Sufyan kwamba moja kwa moja haikubalilikani. Kwa hivyo tunaomba mfanye subira, kwa sababu wakati tutakapokuja zungumza at-taifatu minal mudallisin, tutakuwa unapata faida kujua matabaka ya wale ambao ni wazushi. Na Sufyan ibn Uyayna al-Imam ni athiqa, kama tulivyosema, wanachuoni wanasema laula Sufyan wa Malik la dhahaba ilmu al-Hijaz, kwamba laiti kama si Sufyan na Malik elimu ya Hijaz imefanya nini? Na baadhi ya wanachuoni akasema lam a'lam ahadu a'lam bitafsir wa sunna wal fiqh min Sufyan, sijamuona mtu ambaye ni mjuzi wa elimu ya tafsiri na fiqhi na hadith kama nani. Kwa hivyo hukumu ya hadith mudallisin, kuna wanachuoni ambao lam yudallis, kwamba wao zile tadlisi zao zimekuja inakuwa ni uchache sana, na moja kwa moja hadithi zao hawa wanakubaliwa, na pale ambapo watatumia sigha tu at-tahdith, hadathani ama sami'tu. Kwa hivyo moja kwa moja Sufyan bin Uyayna katika hadithi ambazo wanachuoni wameweka ni mudallis, lakini ni thiqa, ambapo hadithi zake hukubaliwa moja kwa moja kutokana na vile alivyo. Na ile mfano tumeuonesha kwamba wale waliokata wote ni thiqa, si dhaif. Lengo la kufanya vile la na'lam, Allahu alam ni nini maana yake akafanya, lakini sio kwamba aliowakata katika mfano ule alikuwa ni dhaifu wote. Abdul Razak huwa al-imam athiqa, Ma'mar fa huwa thiqa mutqin.
Lakini akawakata lengo mwenyewe analijua. Kwa hivyo usikokote dau pakavu wakati maji yanakuja. Fuata darasa zetu, tutakapofika taifatu minal mudallisin, yote haya utayapata kwa vizuri inshallah. Tukiendelea katika darasa yetu leo, tunaendelea na tadlisu shuyukh. Tadlisu shuyukh. Tadlisu shuyukh. Ni nini maana ya tadlisu shuyukh? Tadlisu isnad tumeshakwisha zungumziana. Tadlisu shuyukh maana yake ni nini? Fungua kitabu katika ukurasa wa 23. Taarifu ya Sheikh asema an yusamma rawi shaykhahu, ni kumtaja rawi shekhe wake, au yasifuhu bighairi mashtuhira bihi, au kumsifu vile ambavyo hana umaarufu ule. Fayuhim, ikawa ni sababu ya kudanganya ama kutatiza, annahu ghairuhu, ili watu waone ni mwengine. Imma likonihu asghar minhu, au kwa sababu tu ya kuwa pengine ni mdogo kuliko yeye, shekhe anayesoma ni mdogo kuliko yeye. Fala yuhibu an yadhhir riwayatahu amman dunahu, hapendi vile kudhihirika ile riwaya yake kwa yule aliye chini yake yeye. Ama la yadhunnu nas, ama liyadhunna nas, ama ili kwamba watu tu watadhani kathratu shuyukh, kwamba yeye ni mwenye mashekhe wengi. Imma lighairihim, ama kwa sababu zisizokuwa hizo mbili, min almaqasid, katika makusudio. Hii ndio tadlisu shuyukh. An yarwiya, tunaleta nyingine ambayo ya ubaoni sasa tunaiacha ya shekhe. An yarwiya rawi, an yarwiya rawi shaykhahu dhaif. Sawa, hadithan sami'a minhu lakin yusamma shaykhahu bighairi ismihi. Au yukannihi au yunsabahu au yansabuhu
Au.
Alama zishakujulisha hizi tayari. Au yunsabuhu au yansabuhu au yasifuhu. Bima la yu'raf. Kai la yu'raf. Tadlisu shuyukh inakuwa vipi? An yarwiya rawi, ni kupokeza rawi, mpokezi wa hadithi, shaykhahu dhaif, ni kupokea mpokezi wa hadithi kwa shekhe wake ambaye ni dhaifu. Yule shekhe haaminiwi katika hadithi, hazikubalikani hadithi zake. Ndiyo. Kwa hivyo, kwa vile hazikubalikani hadithi zake, tena akapokea hadithan sami'a minhu, hadithi ambayo anasikia kwake, lakini yule shekhe ila yake ni nini? Ni dhaifu, Pengine ni muttaham bilkadhib, sawa, ama ila nyingine. Lakini yusamma shaykhahu bighairi ismi, lakini ili kutatiza watu, ile tadlisi anayoifanya haifanyi kama ile tadlisu shuyukh ya kumuondoa yule akaenda kwa mwingine. Yeye anachokifanya atamwita yule shekhe bighairi ismi ishtuhira bi, atamtaja kwa jina ambalo silo lile jina alilozoeleka, ili kutatiza watu waone kwamba huyu ni shekhe mwingine, sio yule ambaye amepokea, wakaona ile hadithi ni dhaifu. Au yukanihi, ama atamwita jina la kunia ambalo hilo jina si maarufu watu kulijua. Au yansabuhu, ama atamnasibisha na sehemu fulani, ama atamnasibisha na jambo fulani, sifa nyingi, sifa pengine, sawa. Au yasifu bima la yu'raf, ama atamsifu kwa sifa ambayo hajulikani, kai na lengo ni kwamba la yu'raf, asifanye nini? Asijulikane, kwa sababu akimtaja atajulikana yule shekh ni dhaifu, na ile hadithi itakuwa nifanya nini? Hadhihi suratu laysa fiha isqatu sheikh dhaif, yani sura hii sio kwamba amporomoa yule shekhe, hamuondoi katika sanad, shekhe haondoki katika sanad, lakini anachokifanya at-ta'miyatu lahu ni kutia upofu katika watu, kuwatatiza. Haithu yasifuhu au yaknihi au yukannihi bima la yu'raf, kumpa laqab ama kunya ama sifa ambazo hazijulikani, lialla yuraddu alkhabaru, ili isifanye nini? Isirudishwe ile khabar hadithi bisababihi, kwa sababu ya yule shekhe. Kwa hivyo anachokifanya ni kumuondoa, hamuondoi yule shekhe katika sanad, anambadilisha jina ambalo hakuzoeleka. Mfano mimi naitwa Mombasa, watu wamenizoea kwa jina gani? Alpembawi. Sasa ili kwamba mimi hadithi zangu huzikubali au hazikubalikani, ili nitatize watu wasijue kwamba ni Alpembawi, unanipa kunia Abu Nusaiba. Ukiona hiyo inajulikana, Abu Nusaiba tunamjua, Abu Rafida, ama useme Ibnu Abdallah. Sasa ukisema rawaitu min Ibnu Abdallah, Ibnu Abdallah ni nani? Kwa hivyo utachukulia huyu Ibnu Abdallah siye nani? Si Alpembawi. Abu Rafida siye huyu Alpembawi. Yani ni mimi, lakini unaleta jina ambalo halikuzoeleka ama kunia ambayo haijulikani ama sifa, pengine ukasema yule
Sahibu samak.
Sahibu samak. Sahibu samak ni wengi. Hii ndio inavyokuwa tadlisu shuyukh. Tunaelewana? Yani maana yake ni yule yule sheikh dhaif, lakini sheikh huwa ni dhaif, hazikubalikani hadithi zake, lakini hadithi hii sitakikani irudishwe. Unaleta vitu kama hivyo, kumbadilisha jina ambalo halikuzoeleka, ama kunia ambayo haijulikani, ama kumnasibisha na kitu, ama kumsifu bima la yu'raf, kai la yu'raf. Tena lengo ni kwamba asijulikane. Kwa sababu gani? Sababu unafanya hivyo, la yuraddu alkhabaru bisababihi, isurudishwe ile habari ya hadithi kwa sababu yake, kwa sababu huyu ni dhaifu. Sawa? Mfano hadithi hii, huyu ni rawi na huyu ni rawi na huyu ni rawi, lakini rawi huyu ni nini? Dhaifu. Sawa? Huyu ni thiqa ambao ni wewe, sawa, lakini utakuwa ni mudallis kwa sababu unataka kufanya nini? Kutatiza, na huyu ni thiqa. Sasa hapa humporomoi. Unachofanya hapa, baada ya kumwita Alpembawi, unamwita swahibu samak, kutatiza watu ili wasinijue, na ni mimi, lakini una hii sifa ya udhaifu. Lengo lako ni kwamba ifanye nini? Ifichike, ionekane ni shekhe mwingine, ili iwe ni mutasilu sanad, tena iaminikane hadithi kwamba ni nini? Ni sahihi. Hivi ndivyo inavyokuwa. Mfano Sheikh, kuna kitabu kinaitwa Sharhul Kabir, kama unakijua, ni cha nani? Ibn Qudama. Ibn Qudama jina lake ni hilo moja, Ibn Qudama, sio? Jina jingine Abul Faraj.
Al-Maqdisi.
Naam. Jina jingine Shamsuddin.
Hii ni kunia, hii ni nini? Laqab. Hii ni nini? Kunia. Hii ni nini? Na vile vile kunia nyingine inaitwa vipi? Abu Muhammad. Abu Muhammad. Sasa Ibn Qudama anajulikana, ama sivyo? Ukatumia moja katika hizi Abul Faraj ana, lakini ili kutatiza watu wawezeka Abul Faraj, watu wakasema si yeye, pengine Ibn Qudama ni mwingine, ama ukatumia Shamsuddin ambaye pengine ni mwingine, ni yule yule, lakini unafanya nini? Sasa tuende katika hadith tuoneshe mifano katika hadith. Kwanza Ibn Mujahid amepokea hadith kwa Abdullah bin Abi Ubaidillah. Abdullah bin Abi Abdullah. Mujahid ibn Mujahid ambaye ni Abu Bakar bin Mujahid. Ibn Mujahid ni Abu Bakar bin Mujahid, anasema Abdullah bin Abi Abdullah. Sasa alipoweka hivi alitatiza kwa sababu haijulikani Abi Abdullah ni nani. Sawa? Kumbe amekusudia mtoto wa Abu Daud ambaye ni Abu Bakar bin Abi Daud Sajastani, lakini akamuondoa kusema Abu Bakar bin Abi Daud As-Sajistani ili kumficha tu afanye nini? Haya, huo ni mfano. Kwa kumalizia, mfano ambao tuko katika hadithi. Katika hadithi ambayo amepokea Imamu Abu Daud, katika hadithi hii tunaangalia tadlisu shuyukh. Kuna bwana anaitwa Abu Jurayj Ibn Jurayj. Ibn Jurayj jina lake na Abdul Malik bin Abdul Aziz bin Jurayj. Bin Jurayj. Huyu bwana anasifikana ni thiqa ambaye anasifikana kwa nini? Atadlis. Ana shekhe huyu. Huyu bwana ana shekhe wake, lahu shaykhun, shekhe wake anaitwa Muhammad bin Abdullah bin Ubaidillah bin Abi Rafi'. Bin Abi Rafi'. Abi Rafi' fa huwa sahaba. Sawa? Lakini huyu Muhammad huyu Muhammad ni matrukul hadith. Matruk, hadithi zake hazichukuliwi. Qala Imam al-Bukhari rahimahullah munkarul hadith. Imam Bukhari anasema vipi kwamba huyu bwana ni nini? Munkarul hadith. Hadithi zake haziaminiwi, zinatupwa, ni munkar. Ibn Uyayna Yahya bin Mu'in anasema laysa bishay, hadithi zake si chochote, si jambo. Na Abu Hatim naye anasema munkarul hadith jiddan dhahib. Kwa hivyo Muhammad bin Abdullah bin Abi Rafi hadithi zake ni kwamba hazifanyi nini? Hazichukuliwi. Sasa Ibn Jurayj shekhe wake huyu Hakumporomoa kama tunavyozungumza kwamba ni shekhe dhaif, lakini hawezi kuporomolewa. Kinachofanyikana ni nini? Ni kumuita jina ambalo si jina lake, halikuzoeleka yani, ama kumpa kunia ama kuleta sifa. Katika hadithi imekuja kama alivyoileta, anasema Imamu Abu Daud fi Sunan min tariq Ibn Jurayj, kwamba Ibn Jurayj anasema qala Ibn Jurayj, hadithi hii alivyosema ametumia hivi qala akhbarani ba'd bani Rafi', akhbarani ba'd bani Rafi'. Sawa, akhbarani an Ikrima an Ibn Abbas, an Ikrima maula Ibn Abbas an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Ikaja hadithi. Sasa alichokifanya Ibn Jurayj ni nini? Shekhe wake tumesema anaitwa nani? Muhammad bin Abdullah bin Abi Rafi'. Alichokifanya ili hadithi ionekane ni sahihi, aliondoa jina la Muhammad bin Abi Abdullah bin Abi Rafi' ambaye bwana huyu ni matruk, akatumia nini? Akhbarani ba'dhu bani Rafi', akatumia akhbarani ba'dhu, wameneleza baadhi ya watoto wa, lakini hawa watoto bin Rafi', Muhammad bin Abi Abdullah bin Rafi' huyu la yuqbalu haditha, hazikubaliwi hadithi zake. Kwa hivyo ili kuleta ile tamia, ile upofu kuwatatiza watu, yuhim akatatiza kwa kusema akhbarani ba'dhu bani Rafi, hakusema akhbarani Muhammad bin Abdullah bin Abi Rafi, ili isionekane sana ni kwamba ina nini, ni yenye tatizo. Sawa? Kwa hivyo hivi ndivyo inavyokuwa hadith tadlisu shuyukh. Tadlisu shuyukh ni shekhe kupokea kwa shekhe wake ambaye ni dhaifu. Shekhe wake yule ambaye ni dhaifu hataki amuondoe. Kwa hivyo ili asimuondoe na hadithi isiyo dhaifu, ni udanganyifu na hadaa wa kubadilisha jina ambalo halikuzoeleka, ama kunia, ama laqab, ama sifa, ama kumnasibisha na jambo, hata ukoo, hata nini ukanasibisha na ukoo wake, lakini ambaye hajulikani. Qala fulan, ukaleta fulan halafu ukatia na ukoo wake ili kutatiza watu. Tunaelewana? Hivi ndivyo ambavyo inavyokuwa. Na Ad-Daruqutni anasema kwamba tajannab tadlis Ibn Jurayj, tajannab tadlis Ibn Jurayj, jiepushe na tadlis ya nani? Ibn Jurayj. Fa inna tadlis qabih mu'ib, tadlisuhu qabihun mu'ib, la yudallisu illa fima sami'ahu min majruh, sami'ahu min majruh, kwamba huyu yeye hapokei, haleti tadlis ila isipokuwa yale aliyosikia ni kutokana na wale ambao wamefanya nini, wamejeruhiwa. Kwa hivyo Ad-Daruqutni anatuepusha sana na kufanya nini tadlis ya nani? Ibn Jurayj, kwa sababu asema fa inna tadlisahu qabihun wa aib muib, ni aibu na ni mbaya. Kwa sababu gani? Sababu anasema huyu bwana la yudallisu illa fima sami'ahu min al-majruh, huyu hazui, hadanganyi, haleti utata katika hadithi ila amesikia kwa wale waliofanya nini, waliojeruhiwa. Mpaka hapa katika darasa yetu ya sasa hivi inshallah, kikao chetu cha pili tutafikia hapo inshallah.
Usiache kufuata katika darsa ambayo inakuja. Wa ila huna wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.